Are going to support Mali Safi. May you be blessed abundantly. May you never lack. Ugonjwa huwa haipigi hodi, kifo huwa haipigi hodi, lakini kama unaona kwamba unaweza ongea venye unataka because somebody ako hivi na hivi na hivi, it is very much sorry.
Thank you.
I don't know, people don't like and cancer brains. If you have ever had a cancer patient in your family, in your village, in anything, as long as this person is in your village, na nyinyi ndio mnachangisha, I'm telling you, cancer drains.
Thank you so much. I appreciate.
Hiyo biashara ya Mali Safi ndio imekuwa ikitoa pesa ikienda ikitibu dada yake. To this extent akaona ya kwamba wacha niende kwa TikTokers wenzangu nione kama wanaweza nisaidia. The people we come from families whereby hizi familia watakusaidia tu wakati umekufa. Hizi families watu hakuna mtu mwenye anaonaga kwamba hata waona mko wapi na wapi na wapi. The families whereby they don't care. But there are certain families whereby hata mtu akuwa kwa America, mtu akuwa ako wapi, amepatwa na matanga kwa mbona tuko mean? Why are we mean? Mbona tuko kwa competition? Alafu mnasema oh, sijui akina fulani ni wabaya, oh, mnaanza kututukana
History huko mlipotoka. Anyway,
ya anti yako ya nani wako. Is it even making sense?
Kizungu hicho.
Alafu nyinyi mko hapo kama Kenyan TikTokers, you're just hyping. Majority of you are depressed. That is why you keep on hyping such kind of nonsense zenye zinafanyika kwa hii app. Hujui utalipa aje rent, hujui utafanya nini. Our biggest enemy is poverty. But let us know how to manage ourselves.
Thank you.
Let us know how to balance ourselves, our stresses. Yes, we have come here on social media to socialize. But wakati mtu anaenda kuchimbua makaburi za watu, anaenda kutukana watu na sehemu nyeti, that is law of respect. You don't respect yourself. You don't respect even that mother that gave birth to you. Because hizo sehemu nyeti huko ndo ulipitia ukakuja kwa hii dunia.
Hey.
Mnapotukana watu, sijui mama zenu ni malaya, mama yenu ni nini, hizo ndio vitu ambavyo your parents did wakawaleta kwa hii dunia.
Sitoi. I need to listen.
Let us respect ourselves. Kenyans, we have each and the 42 tribes in Kenya. Tuko na mila na tamaduni zetu.
Nataka kusikiliza.
Let us respect our culture. Let us, mtu asitoke tu pale mahali fulani akuja akaharibu mila na
Hakuna kitu kibaya katika hii dunia, adui yako au kikundi cha watu ambao wanajaribu kuchafulia jina wakajiunga kikundi ili waendelee kukuchafulia jina zaidi, wakitegemea kwamba utakuja uwajibu, then unawasikiliza na ukienjoy, ukicheka, ukifocus. Ni fimbo inauma sana.
tamaduni zetu.
Don King, hebu unblock Kemi, ako blocked kwa platform yako Kemi.
Kuacha mila ni mtu.
Kemi?
Yeah, Kemi ako blocked hapo.
Kemi mmoja Diana.
Mm.
Hebu unblock huyo anti yangu wewe Don. Before nikucharaze.
Na-
Juu mi simuoni huko kwa block. Nani, endelea kuongea.
Utamaduni.
Jina ya kwanza inaanzanga na Kemi.
We need to respect our culture.
Tunaenda huko muda si mrefu. Utamaduni.
Let's just continue the way like
Anaitwa tu hivyo Kemi Malisa nani?
Let us just
Don, mtafute utampata.
whichever the case.
tafuta.
Wow.
Whichever the case, ila harufu mbaya huwa kwetu huwa tunasema ila harufu mbaya hutaka watu wenyewe. Mtu mwingine wa nje hawezi taka hiyo harufu mbaya.
We Mama Kotis, Mama Kotis, wewe ndio unakuanga ule blogger Mama Kotis ama ni mwingine?
Hawezi kikiumana mambo ichafuke. Naam.
Haya.
Ni ule adui wako tu, ule mwingine ni ule
Are you the one? No, si adui wangu. Unajua uadui ni wewe ndio una create. Please be blogging things that are real. Unajua, as you sit here to talk to us about being unified as Kenyans, check your content. You are hateful also. Sawa? Yeah, if we are gonna be checking each other, yes, please let us be honest with each other.
that I am hateful.
Unaona kama mimi, you blog a lot of
Lizzy alipata ile pesa aliyopata jana itamsaidia kama mwanamke wa Murima, mwanamke anayejitambua ambaye alikuwa akifanya kazi zake. Pesa aliondoka nayo jana itamsaidia kivyake vyake. Ilikuwa 70 ukiongeza na gift ni zaidi ya 100,000, over 100. Itamsaidia na atasimama na ndoa yao na huyo kolo itadumu. Mungu ni mweza juu ya kila kitu. Mungu hapendi kuona watu wanakuwa separated no matter what. Na Mungu awalinde na asimame na wao. Mimi nawatakia kila la heri. Thank you Abujubuju, thank you so much. Nawatakia kila la heri zaidi na zaidi na zaidi na zaidi yani. Anafungua biashara. Nahitaji kusikiliza hii imalize niende kwa hiyo nani ya Pesh.
Hate about me, and I don't even talk about you. Don't you find that disturbing?
If there is any content, if there is any content, Diana, I have ever written Kapunye this or this and this, I'm always addressing you as Diana Ross versus so and so.
I don't talk about you. So let me tell you, no, let me just tell you something. Let me tell you, you've introduced yourself as Adui wangu because you know what you do with your content when it comes to Diana Ross.
Yes. No, you have always been dropping me nikiwa pale kwa nani kwa Watch. You also don't want to be told anything. Diana, that is the truth. You don't want also to be told anything. Mtu akikwambia kitu una drop mtu, which is also not good.
I'm not talking about being
Si moderator unanidrop naangusha. So that is also something ndo naonanga kwamba maybe Diana just hates me for no apparent reason.
Wacha No, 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 no.
Wow.
Listen, if you're going to talk about good attitude and good behavior for platform, let it start from your blogging. That's all I can request from you. Because if you're going to be talking about peace,
As long as I have never placed any, I respect you.
if we talk about peace and love, tukue hivyo, tukue hivyo,
Wamebadilikiana sasa.
Diana, Femi hayuko kwa
hiyo peace and love.
Hii ndio skata skata
block list.
I respect you.
sasa.
I respect everybody with my blogs. Majina ambazo mnaitwa kule nicknames, I don't use it when writing my content.
Skata skata.
I will just write Diana Ross versus Don.
Guys, mnasema mambo ya Liz. We Irene punguza. Natoka hapa naenda kwa Pesh. Nikitoka live hii naenda kwa Pesh. Majirani watakuja kuniambia kama iko live au then nita zoom. Tukitoka hapo ndo tunaenda huko. Nahitaji kusikiliza ujinga wao. Skata we.
Hiyo imeisha. If there is any other thing that comment section they'll come and write, that is not my problem. Tafutana na comment section, wanyanyue juu kwa juu. If I could be a person mwenye ningeandika, ningekuandikia vitu mbaya mbaya sana, chafu sana, but I respect you kwa sababu my son eats a fish from your family.
Ala.
So I cannot start talking bullshit or writing bad, bad comments about you or in my blog.
Fish.
Very, very important.
Kuna kitu mtu ameandika, kuna kitu mtu ameandika and I've seen it na wacha ni pick and it really makes a
Let us focus.
Fish attack.
lot of sense. Can we also agree to disagree and minimize insults?
Distraction siendi na emotional guys. Comment section ambao mnaita Lizzy. Lizzy tushamalizana naye jana na Mungu alimbariki. Naache nisikize ujinga wa watu. Sifanyi vitu kupingana na watu. Sifanyi kitu kuonyeshana nguvu. Lizzy akiitwa sasa hivi hapa ni sasa ni kama napigana vita na watu. No, mimi siko kwenye competition na mtu jirani. Nataka unielewe. Thank you. Unanitoa kwenye mood. Umeandika sana mpaka nimekujibu yani.
That is very good. Sio lazima tu agree kila time, sio lazima nini, but alafu mjua most of matusi mingi tuna pick.
Absolutely.
Unaona mi kama hiyo mi I don't know, mi sijui huyo Sylvester alienda shule gani. Anyway, I don't know.
Beri, karibu, chukua mic kabla tuende kwa
Msijifanya mjasikia. Mimi niambie nikupe majina yangu sahihi, usichukue majina ambayo nimeweka Google mwenyewe. Eti Sylvester, eti Carlos Peter, mimi Ana Maujud. Ni ukweli, ni majina yangu. Sasa nitafanyaje? Ngoja. Ana Maujud, Sylvester Carlos Peter, Ana. Anyway, congratulations. Twende nalo.
Le Captain Amira.
Hi, mko vipi?
Mnachekesha bwana.
Poa sana Beri.
Good to see you guys. Yeah, Don, nilipata ukinipitia hapo ukiwa you are explaining what has been happening, and I think the twist this which cannot be substantiated.
We've normalized him and we've encouraged him, we've enabled him, and he feels like he's on top of the roof, unaona.
Ah,
So, but one day, and with that thing, take guys, take this to the bank. One day, just one day, it's gonna kama huyo jamaa mwenyewe aliendaga kwa Cindy akaambia Cindy, Cindy asiye kuja kwa hii platform. And I want to tell Cindy this, and you guys, Cindy, I've told you many things that nimekuja through.
mimi
Huyu jamaa anakutumia vibaya because how is he helping you? Anakupromote aje? Naelewa. Ukikuwa kwa scandals zote ameshakuja sasa
yaani mimi namtumia Cindy. Mimi wow. Sikiliza reason.
ndo peacemaker, ndo peacemaker, ndo peacemaker, ndo peacemaker.
Imagine
Anakusaidia aje kwa life yako? Na anakujanga tu anaangalia penye kuna viewers. Shoop is there. Shoop is there.
Yep, haezi enda kwa platform yenye haina views.
Ah, utampata.
Alafu unajua utapata Wakenya hapo wajinga wanasema eti BOSSKHAN to the world. Which world? Vichwa zenu ni empty, you are empty head.
Alafu Don umesema.
Ati Boscan, imagine mwanamke mwenye anaona mwanamke mwenzake akitusiwa puma, mama ya mtu anatolewa kwa makaburi, ako hapo ati ako hapo. BOSSKHAN to the world. Let me tell you something about men that abuse
like yeye hafanyi hivyo, like yeye ana play victim na yeye ndo huanza akiwivu wewe. Wivu. Platform ambazo unapandaga hapa zinahesabika na zinaongezi chochote. Kama sijaenda kwa Kolo Githaiga siku hizi si haiko sana, ni kwa Cindy. Cindy mwenyewe niliwahi kumuuliza hapa mbele yenu, ni kitu gani mimi nakipata kwako? Akanambia hapana, mimi ndo napata kitu kwako. Ajitokeza waambie pati eti wajinga, unaita wanawake ni wajinga wakati mwenyewe ni mwanamke. Huyu anatafuta views na jina langu, but me I don't have that time ya kujibizana.
women. They will abuse you too. That's what usually happens. Siku yako itafika tu, we pia utatusiwa. Unafikiria, let me tell you, he doesn't give a damn about you guys.
Very true.
He's just there because he knows he's using you. Mkiwa wajinga. That's why.
How?
Ndio maana ako pale.
How?
Unaona?
And that's why anafanya hizo vitu. Shida ikitupata sisi kama Wakenya, anajua we'll just sort our problems, we won't be involved in it.
Can you imagine
Na siku zote mnaingizwa kwenye vita. Vita watu wanapigana wawili. Lakini ukishasikia sisi kama wa Kenya, sisi kama wa pigana vita zako wewe, usiingize wa Kenya wote kwenye vita zako. Usiende kuiba nyama ukashikwa ukaingize eti vita ni ya Wakenya. Vita ni ya kwako, wacha kuchafua jina Kenya. Oh my goodness.
Jana eti anaenda kufanya mchango kwa mwanamke mwenye uchi yake ilitolewa na mali safi alikuwa na mchango which was so genuine.
Sikia. So mwanamke ambaye uchi wake umetolewa ambaye aibu yake iko nje, ambaye hajui kesho yake itakuwaje, na huyu anayezungumza hivyo ni feminist, ndo anaona kwamba mwanamke kama huyo hawezi kusaidiwa, akasaidiwe mtu mwingine. Huyo ni feminist anazungumza hivyo guys. Na anayemsaidia huyo ambaye anapigwa vita sio Mkenya, ni mtu kutoka nchi za nje huko, wanasema sijui Congo, Zambia, Burundi, sijui wapi, sijui wanaponipeleka, wherever it is true, popote mtakaponipeleka, ndo amekuja kusaidia huyo Mkenya. Feminist anataka mwanamke aendelee kubaki uchi mbele za watu. Thank you.
Unaona? Ana maintain live hapo because alikuwa anataka kunyima kuharibu mchango ya Mkenya, alafu Wakenya ndio ameenda akaweka pale.
But then what I know,
Is it
Kitu kingine ambacho hamjui, Mali Safi nilimblock mwezi tarehe 18 saa 2 usiku mwezi wa 4. Tarehe 18 mwezi wa 4 saa 2 usiku. Ye mwenyewe anajua na huwa ananibegi ni unblock. Kitendo alichonifanyia mimi sio ule mtu utanikosea then nirudi hapo hapo. I just focus, naendelea na maisha yangu mengine yani. So sioni haja ya kupiga makelele, nitoke hapa nilipotoka, nende huko, nijisikie niko comfortable, nifanye kitu kumfurahisha watu au kufurahisha mtu wakati moyo wangu unavuja damu. Mimi sio mnafiki.
Don, what I know, and I can tell you, it's always just a matter of time. You see how, okay, because if you look at BOSSKHAN's way of or system of operation, he's also very busy minding other people's businesses. The same way Kolo kept talking about my business on TikTok is to mind other people's businesses.
Wow.
Tumekunywa chai ya Kolo na tutaikunywa for the next 2 years.
Hayo tutakunywa.
And it came, sooner than it was expected.
If it doesn't change, hiyo tutakunywa.
So even time ya Bosskhan itafika tu. Trust me.
Very true. Oh my.
Kolo imefika, Kolo mwenye alikuwa na shida ati my business on TikTok is to mind other people's businesses. Ya Bosskhan, you guys see the guy fika, that time will come. And it might just end up being one of the biggest scandals on TikTok.
I agree with you, Berry. It is only matter of time.
Just a matter of time.
It is matter of
Ni kweli
Just a matter of
time.
40, kila mmoja na siku yake.
Matter of time.
It's not about whether it will happen. It's about when.
Hata kama baada ya miaka 10 atajitokezea tu, kila mmoja na siku yake.
There is a day that juzi nimeona Bosskhan wakiwa wameshikana na ile ex yangu yenye nilikataka kitambo, wamenieka, alafu Bosskhan narudi kwa live yake ananiambia ati Berry, Berry, hebu kwanza kwa mtu mwenye amenidhalilisha hadharani, na anasema as if my money belongs to him.
Sikia huyu. Huyu ni nani anazungumza hivi? Huyu ni nani? Mama Mawigi? Mkundu Siafu au? Huyu ni nani anazungumza hivi? Simjui. I don't know her or him. I don't know. Because if it's the real man, he's supposed to put cap like me. No, you don't have to wearing wig and blah blah blah. Kizungu. Yeah.
Kwani do I owe anyone on this platform? Ati wewe Berry, kwanza nimekuona hapo, hebu renew your subscription. How do I renew my subscription kwa mtu mwenye wameenda kushikana na ex wangu kunidhalilisha na vitu zenye haziko?
Ako blocked usijali.
You guys.
Renew subscription kwa live yake.
Long time ago.
Yeah, kwa live yake na anasema hapo, yani he's so proud of it. Berry, hebu renew subscription yako kwa nini? Mimi kuna mwanamke najua who used to gift Bosskhan every day, hiyo manifest every day. Alienda akaambia beshte yake
Sasa sikia hapa, anamsema ex wake ambaye jina la huyo ex wake anakuaga hapa kwangu hapa. Na hiyo kitu inamuumaga sana kuona huyo mwanamke yuko kwa platform yangu hapa. Sasa sikiliza namna anamsema kwa mafumbo. Anaitwa PC. Yes, PC. Thank you very important. Sikiliza namna anamsema PC, eti PC alienda kumhadithia mtu huko eti pesa yake ime. Sikiliza namna, sikiliza
mahali that hey, nimepiga hesabu Nampatia manifest every day. Mtu ako Kenya unajua kumpatia just 500 coins per day, na huyu ni mtu wa kienyeji, areceive gifts. 500 coins per day, that's around 1200 Kenyan shillings, right? So in short, within a month huyu mwanamke alikuwa like analipa Bosskhan 30,000 Kenyan shillings. Yeye mwenyewe mshahara yake hata if, yeah, if okay, so okay, let's go fact check, okay?
What?
If you are sending someone 500 coins per day, that manifest thing is 500 coins per day, right? 500 coins, right? You are sending him every day kwenda tu kukaa hapo, you just want to be there.
Wow.
Okay? Now ultimately this woman noticed that, yeah, I'm spending more than 30,000 Kenyan shillings per month on this guy.
Sikia,
Mm-hmm. Very true.
You know, it's quick mathematics. 30,000 Kenyan shillings per month.
Because buying a manifest is almost 1,200.
Yes. So, and this person ukiangalia hata Kenya Nan, kwake kwenyewe, there are things she needs to do.
sikia.
Yani, alienda akaambia a friend, that friend told me, you know, so and so alikuja akaniambia, hey, amepiga hesabu ya kitu anaspendigi pale, amejitoa. Nowadays utampata huko comment section, ana comment, lakini when it comes to gifting, umpati. Alikuwa amekazana kila siku, ni kama sadaka. Every day, ni kama sadaka.
Sikia.
Alikuja akarealize ala, huku, ah ah. Sahi, utaona tu comment section.
Aya, sikia.
So some of these things just a matter of time. It's not about whether it will come to pass. Kama ya Kolo imekuja ni
So issue hapa kuzunguka kuzunguka ni tappers wangu, viewers, gift, mpaka mnahesabu gift, mpaka mnaleta yani and you, bitch, fucker, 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 bitch, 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 likuta bitch, go fuck yourself. Kizungu kimetoka wapi hiki? Hiki kimetoka wapi? Hichi ni majini amekiongea, sio mimi. Wewe mpige makelele, mi ninacheka tu, sina maneno na mtu. Mimi zangu ni kucheka.
kapita na hiyo uzito. Mwenye na my business, kila business ya kila mtu TikTok. Ai. Hata hiyo tutakunywa tu majamaa. Time is a master.
Kizungu jamani,
Now I'll mute.
kumbe ni wivu.
Kitu kingine tutasema kwa hawa new
Thank you.
Wallahi kizungu hicho sio mchezo.
TikTokers wenye mmenunua simu jana mkakuja mkadownload TikTok jana mkaingia hapa. We know Bosskhan tactics. Akikuja kwa hii app alikuja kama mganga, akikuja kwa hii app alikuja akazika watu.
Yes,
If you have not seen those clips, endeni kwa clips za nani anaitwa
sijakataa. Mimi ni mganga, mwizi, jambazi, tapeli, malaya mkongwe, kinyongi, mpiga ngeta. Ni ukweli kabisa, ni ukweli mnachokisema. Makofi kwenu. Nitapokea.
nani Choku. Endeni kwa clips zile Choku alirecord, utapata the exact thing, the exact time hizo vitu zilikuwa zinafanyika kwa hii app. Na chuki ya Bosskhan kwa nani, kwa Mali Safi haijaanza saa hii. Hii chuki ilianza wakati wa Ochot.
Wow.
So badala ya because nani Malisafi alikuwa na host Ochot, Bosskhan hakutaka kuachilia hii chuki yake baina yake na Malisafi.
Oh.
My kinyongi.
Then wakati walienda waka make up things na Ochot, Malisafi amebaki kubeba mzigo tena. We Malisafi, chai zingine zitakuja kuchoma baba. We? Ah, ah. Anyway, Malisafi, quick recovery to Apondi. I wish you all the best. And Kenyans who came to Malisafi, Mungu awa bless sana sana sana.
Tuko Frida.
Hivi magazeti, huyu mlimpata gapi huyu? Mi naamini platform ya magazeti wanakuwa na watu wenye akili nyingi sana ambao wengine wanajitambua. Huyu mlimwokota wapi huyu? Jamani, huyu amepitia mambo mengi sana, maisha yanamchanganya.
Asanteni.
Karibu sana. That was good. You guys, mulifanya kazi fiti jana. You guys did a good job kabisa.
Husda wallah, husda.
Yaani nyie mmekaisha makende yenu na vinembe vyenu, mnamdiscuss Bosskhan. Hana makosa yoyote, anafanya content zake kama nyie wengine. Shida
Ala.
Makende peleka Tanzania.
Huyu ni nani aliingia kawa, nani amewakanyaga hapo? Kotrida ndo aliwakanyaga.
Nyinyi wa Tanzania wana makende. So mko na platform Tanzania.
Nani huyo? Nani huyo alikuwa anakuja?
Frida. Tupeleke uende udiscuss makende kwa Tanzania.
Tumpandishe hapa, tumpashe. Aende afungue platform kwa Watanzania.
Tumwende mfungue platform kwa Tanzania.
Huo ni kaswende ya msumbua bana, wacha atulie na huko.
Mbona mumekazana tu hapa Kenya, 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 Kenya?
Hiyo ni kaswende ya mwacha huko, aende asugulie kaswende, aende asugue kaswende huko chini.
Mumekazana tu Kenya, Kenya, Kenya.
Watanzania waende wafungue platform.
Ostochot, Bosskhan hakutaka kuachilia hii chuki yake baina yake na Malisafi.
Ngoja tusikie. Narudisha, nataka kusikia, nataka kusikia.
Then wakati walienda waka make up things na Ochot, Malisafi amebaki kubeba mizigo.
Nimerewind eh.
Tena we Malisafi, chai zingine zitakuja kuchoma baba. What? Ah, ah. Anyway, Malisafi, quick recovery to Apondi.
Ah,
I wish you all the best. And Kenyans who came to Malisafi, Mungu awabless sana sana sana.
Kwa Frida.
Asanteni.
wivu wewe.
Karibu sana. That was good. You guys, mulifanya kazi fiti jana. You guys did a good job kabisa.
Yaani nyie mmekaisha makende yenu na vinembe vyenu, mnamdiscuss Bosskhan. Hana makosa yoyote, anafanya content zake kama nyie wengine. Shida
Makende peleka Tanzania. Kwani Watanzania wana makende? Si mko na platform Tanzania?
Nani huyo? Nani huyo alikuwa anakuja?
Kwa Frida. Tupeleke uende udiscuss kwa Tanzania.
Tumpandishe hapa, tumpashe. Aende afungue platform kwa Watanzania.
Tumwende mfungue platform kwa Tanzania.
Huo ni kaswende ya msumbua bana, wacha atulie na huko.
Mbona mumekazana tu hapa Kenya, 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 Kenya?
Hiyo ni kaswende ya mwacha huko, aende asugulie kaswende, aende asugue kaswende huko chini.
Oh my God. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Thank you so much. I appreciate you, my God. Thank you so much. Oh, na huyu ni nani? God bless you. Thank you so much. I appreciate you. Hata sijui ni nani maskini. Wow. Chumba. Thank you. Wow. Mungu akubariki akuzidishie. Thank you so much. We.
Mmekazana tu Kenya, Kenya, Kenya.
Watanzania waende wafungue platform. Let me tell you, hakuna Mkenya mwenye anaweza enda kwa platform ya Mtanzania atakuwa gifted lion. Hakuna.
Oh.
No.
Never.
Oh my God.
Kenyan, hebu mniambie Mkenya mwenye anaweza
Oh my God. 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 Wait, wait, wait. Mungu wangu. Chumba. Thank you so much. Huu ni mgeni hapa. Mungu akubariki sana. Ni nani? Oh. Endelea kuwa baraka pia kwa watu wengine. Appreciate you. Thank you. Oh, kumbe ni nani? Kumbe ni wewe. Abujubuju, thank you. Thank you. Oh, ulibadilisha jina. I didn't know. Unajua sielewi. Thank you so much. Thank you.
enda kwa platform ya Mtanzania apatiwe lion? Mniambie saa hii. Ati muende mkaweke kikao hivi, unaingia katikati ya Watanzania, mnaargue na hao.
Thank you. Thank you.
Can you do it? No.
Wow.
Wapi? Utapata wapi?
Thank you. Appreciate you.
And I'm even asking for Frida.
Na hizi matusi za sehemu yetu ndio wanakuja kuspread kwa kila platform.
Why can't they open their own life for supported in our Tanzania?
Ilikuwa ni lazima tumie sehemu yetu kututusi.
People depend on Kenya.
Wow.
Ako hapa kwa sababu ni platform ya Mkenya.
Ilikuwa ni lazima atumie sehemu yetu ndio akuje kututusi hapa ama akuje kupata habari. If you don't have something to come and tell us, if you cannot just reason with Kenyans the way you are supposed to reason with us, hii mambo yenu ya sehemu yetu mtukananiange huko kwenu.
Ah,
Ndio maana mnakaliwa hata na rais wenyu, hata mna freedom, mdomo zenyu zimefungwa, hata kufungua, mkifungua mdomo zenyu zinanuka. Mumekaliwa
Mimi nataka kuuliza swali moja. Anasemaga hivi, yeye anapendaga kuongeleaga Wakenya, kuadharisha Wakenya, kuwatukana Wakenya. Kwa nini ushaona hata Mtanzania mmoja akitukana katika platform yake? Hakuna. Hawezi. Just ni Mkenya peke yake.
Hawezi kabisa.
Anayetukana ni Mkenya. Anaotukana ni Mkenya. Anaochokoa nyumba zake ni Mkenya. Mbona atajaleta mtu hata mmoja pale?
Sikiliza huyu sister huyu, ndugu yangu kwenye imani, simjui. Na unakuta watu ambao wanaongea hapa, mnakumbuka yule dada huwa anapanda hapa, amevaa vitu kama vya waganga, anaishi Amerika, naambia mganga wa Amerika. Mnamkumbuka? Nikiambia huyu ni mganga wa Amerika huyu, anapanda anatuonyesha vitu vya ajabu ajabu. Do you remember guys? Ni mwanamke, mnamkumbuka? Oh, thank you Abujubu. Thank you so much. I appreciate.
Ndio huyu hapo. Kumbe si mimi napandishaga kila mtu hapa. Kumbe nimegundua kuna watu wengi ambao wanakuja kupanda hapa, na katika hii platform yote ukizunguka, mimi ndo hupandishaga watu na kuongea na watu wengine hapa. Kokote mnapoendaga huwa mnashushwa kwa dharau, kwa sababu hamna level, hamna chochote, yaani mnatusiwa matusi ya kila aina. So kumbe nikishampandisha mtu kidogo hapa ameshapata visibility, anapata muda wa kwenda kunitusi. Ndo huyu anayenitukana hapa guys, mnayemsikiliza hapa. Yule anapandaga hapa kwangu na vitu vya ajabu ajabu yani. Akidunia na maneno hii.
Hawezi. Because Waarabu wenyewe wanajulikana kwa vilembo, wanajuana wao kwa wao, hawezi fanya kitu thubutu, hawawezi.
Lemu, oh, thank you.
Wakifanya kitu kama
Thank you so much, Abu Jibuku.
Sisi ndo wanatuona takataka, wanatukalia, wanataka
Thank you.
anaona tu ni wafala, anaona ni Boko Haram sana anapotaka yeye.
Wow.
Sasa ni sisi tujilaumu pia,
Sikia.
Yes.
because it is like we are embracing it.
Mungu akubariki.
Wanataka kutukalia sana bana, kutuchanganya mpaka tunakuwa confused, tunapigana wenyewe kwa wenyewe.
Thank you, Chuba.
Yaani hizi majuju zenu.
Thank you. Thank you so much.
Don, it is a Kenyan problem. The other day, I don't know, I was reading a comment.
Mm.
You know how we patronize these East African musicians?
Wow. Wow.
Mhm.
Our own Bien, is it Bien or Bien, had released a very nice song.
Mm.
And people were like, what's wrong with you Kenyans?
Thank you.
This song is dope.
Mm.
If it had been other people, this thing would have been at 1 million views.
Mm.
But yet we choose to promote them versus ourselves.
Imagine Lata Santa.
So it's an internal problem, something we really need to fix amongst
Mm.
Sikia.
ourselves.
Mm.
Yep. So in as much as we want to blame him, and I'm sure there's plenty of blame to go around, but
Tunaenda. Hi, Dark Queen.
Mm.
we have to start fixing ourselves first.
Wow.
Mhm.
Because when I'm looking at some of the comments here, tujiangalie.
Tujiangalie. Mm.
I'm looking at some of the comments here, and I'm just like, oh my God,
Wow.
Mm.
Kenyans never cease to amaze.
Mm. Utapata watu wenye wana comment vitu kama hizo ni watu wako na mashida, yani wanakujanga hapa maunga na huko msipatiwa unga.
Oh my God. Hapa sio Kenya. I know. As long as we are black and we are the one.
It's interesting.
Exactly.
Wewe au anaitwa nani? Ahmed ama wewe nani?
Inakaribia kuisha.
Kumama zenyu nyote mkome BK, achana na BK, kumama zenyu.
Eh?
Matusi tu za sehemu ya nyeti tu ndo mnajua. No wonder the same thing.
Hapana, you cannot allow that.
Kanyaga.
Asikuje kutusi. Kama hana wisdom, akae na huko.
Wisdom ndani
We
Matusi tu za
mnawivu.
can't hear that
sehemu nyeti.
Kanyaga, kanyaga.
here.
Kanyaga. We?
Wanataka kutukalia sana bana, kutuchanganya mpaka tunakuwa confused, tunapigana wenyewe kwa wenyewe. Kwani hizi majuju zenyu eh?
Wisdom which? Wisdom where?
Don, it is a Kenyan problem.
Muna chuki na wivu.
The other day, I don't know, I was reading a comment.
Mm.
Una ongea haraka haraka.
You know how we have to start fixing ourselves first.
Mm-hmm.
Because when I'm looking at some of the comments here, tujiangalie.
Tujiangalie. Mm.
I'm looking at some of the comments here, and I'm just like, oh my God, Kenyans never cease to amaze.
Mm.
Wow.
Mm.
Tunaenda guys, muda si mrefu.
Utapata watu wenye wana comment vitu kama hizo ni watu wako na mashida, yani wanakujanga hapa maunga na huko msipatiwa unga.
Wow. Ha? Ngoja sikie.
It's interesting. Wewe au anaitwa nani? Ahmed ama wewe nani?
Akapanda mtu. Sikia.
Kumama zenyu nyote mkome BK, achana na BK, kumama zenyu.
Matusi tu za sehemu ya nyeti tu ndo mnajua. No wonder.
Hapana, you cannot allow that. Asikuje kutusi. Kama hana wisdom, akae na huko. We can't hear that here.
Matusi tu za sehemu nyeti, matusi tu za sehemu nyeti na mamama za watu, mamama za watu, sijui nini nini.
Kwa pesho tunaenda guys, tulieni kwanza.
Hey, mwende mungoje, mwende mtuseni huko, atafungua live sasa, mpeleke matusi huko.
Illiteracy at its best. Illiteracy at its, no, primitivity to the core.
Hey, literate people. And they're being led with an
Sawa.
Mm.
So initially when that account was created, it was created by both Nyako and Jacqueline.
Mm.
And the purpose of the account was to create chaos so that wapate mchango.
Mm.
Nyako akitusiwa, akichokozwa na Ochot, inaleta mchango on her side na watu wenye wanampenda.
Mm.
Alafu Ochot tena anarudi side ya Jacqueline. That is how it was.
Sikia,
Mm.
Yep.
Mm.
When the wrangles ended, one person remained with the account.
Mm.
sikia huyu.
Mm.
Oh.
Haki, hii uongo iko TikTok hii.
Yeah.
Na akikujanga kuongea kwa platform.
And that was the beginning, that was the beginning of matusi hapa kwa TikTok, kwa platform ya TikTok, because matusi ya TikTok inaleta pesa kama watu wana opposite.
Mm. Mm.
Kuna opposite na nini negative.
Mm. Mm.
Sikia huyu,
So sa ile Jacqueline na Nyako walikuwa wanatusiana,
Mm.
watu wenye wanapenda Nyako walikuwa wana support Nyako, watu wenye wanachukia Jacqueline wana support Jacqueline na wanawacha kusupport Nyako.
Mm. Mm.
sikia huyu mwongo.
Mm.
Na ina attract gifters.
Wow.
Gift zilikuwa zina lions zilikuwa zinaanguka.
Yes. Yes.
Mm.
Mm. Hiyo ndio the whole purpose.
Lions zilikuwa zinaanguka hapo sana.
Haki kimenyi.
Ni wanajifanya ati ni terrorist.
Mm.
I know, right?
Mm.
Hiyo cartel yenye iko na kina Mintotos na kina mpenzi wa Uchot.
Wote ni wamoja.
By the way,
That is the new cartel on TikTok.
there's this name that I'm getting on.
Yes.
This name Mitotos.
Yeah.
Ay, ay, ay.
Yeah, sasa yeye ndiye amekuja anajifanya ni kama yeye ndio everything.
Na Mitotos tunamfunua.
Sahi.
Very soon atafunulika.
Ah, ah. Mitoto
Very soon atafunulika huyo Mitotos. You know, I got Diana, I got this lady.
ah, ah.
Mimi hata sikuanga
Unaona namna watu wanabebaga chuki. Mitotos na Queen Doreen wanakutana wapi? Ugomvi wa Mitotos na Chupi Kitenge wanajuana. Queen Doreen eti tutamfunua. Utamfunua, unamjua? Aliwahi kukosea? Mnajuana wapi? Ndio maana nakwambia ukiona watu wameganga kwenye grupu moja, ndio maana mimi sipendi mambo ya magroups. Ujue ni chuki imeweka pamoja. Thank you Abujubuju, thank you. Ni chuki, wivu, roho mbaya imewakusanya sehemu moja. Si kwamba wako pamoja wanapendana, no, they use each other, wanatumiana, hawapendani hawa watu. Sasa kuja kumfunua Mitotos kwa Udon, kwa nani Queen Doreen, manake nini?
namjua. Tulikuwa kwa sijui kwa platform gani. And the kind of past things this lady was saying, like nikajiuliza, why are you even reasoning like this?
Thank you.
Hakuna that hate to hatred. Like sijai kukumeet before, like hatujai meet kwa platform yote before.
She has so much hate. Ako na kitu mingi, like, because I don't know what is wrong with her. She has so much hate. Wanajaribu kupigia makazi manini, like she's trying to find out issues about people and everything.
No.
So let me make you laugh.
Mm.
They had organized and reported Diana Ross to the FBI in America.
Sikia.
Ati yani mi unajua mi nashanganga na hao watu kama wako sawa. Do they know how the law works in this country? Like mi unajua vitu zingine zinanitisha yani ati collectively organized.
Thank you.
By the way, guys, Mintotos ndiye amereport Big Daddy by the way. Kesi ya Big Daddy is soon coming up.
Na where is this Mitotos?
So
Big Daddy mwenyewe hana kesi ya aina yoyote. Chupi Kitenge anasema Mintotos ameripoti Big Daddy na kesi inakuja soon. Big Daddy amepanda hapo akasema hakuna, hana kesi yoyote na hana ugomvi wote na mtu aina yoyote. Yaani hii dunia na maneno. Chupi Kitenge habari ulipata wapi? Which I remember, mtu wa kwanza kuleta polisi ndani ya nyumba ya Big Daddy it was you. Wewe ndio ulipigia simu polisi, wakaja nyumba ya Big Daddy mpaka kahama hiyo nyumba. Haki dunia double standard wa Kenya, hebu mwangalieni huyu mama mnamsikiliza sio mzima. Ni vile tu mkiongea kitu ambacho hapendi kusikia mbele ya macho yenu mnablokiwa. But huyu mama sio mzima huyu.
California.
Ako US.
Sasa unajua like wako kwa group, kuna group yenye ina nini Love, Unataka kuja kwa conversation ama unakuja na siasa? So kuna group, unajua hapa kwa TikTok kuna watu wenye wanajaribu kurun the like kujifanya ni kama wana run the whatever the things on TikTok hivyo.
Tunaenda. Wameshaanza, wameanza. Chungulia then uniambie.
Sahii hao ndio the newest cartel in town wenye wanajaribu kushtua watu eti I can do this for you, mara
So
Oh.
oh, immigration, vitu kama hivyo.
twenzetu huko tukaenjoy.
Has she been here for the longest? Hii TikTok.
But I think
No.
So mnamaanisha vipi? Twenzetu tukaenjoy huko tukale mziki, twende, si ndio? Ewe Mungu wa mbinguni, Mungu wa huruma na upendo, kabla sijaondoka, naomba niingie kwenye modi kidogo kidogo tu, then niongee kitu tu, twende. Tulieni, tunaenda wote na waangusha tukilandi huko. Naomba niingie kwenye mood ya nyimbo ambayo itanipeleka huko napoenda yani. Tunaenda wapi? Tunaenda kwa Pesh, birthday ya Pesh. Yeah, she's good person. Mbali na mambo mengi, but she's good person. Yeah. Thank you Ambu. Tukule ngoma kidogo.